Hallelujah.
Amen.
I know you're all excited.
Ninajua nyinyi nyote mna furaha,
I actually saw you in a dream.
na kwa hakika nikawaona katika ndoto.
Anyone believe in dreams here?
Na kuna mtu ambaye anaamini katika ndoto?
Does anybody have dreams here?
Kuna mtu ambaye aliye na ndoto?
Not just dreams in your heart, but dreams when you're asleep and the Lord come and speak to you.
Na unajua tuko na ndoto wakati umelala, na kuja ili nikaweza kuwazungumzia.
Amen? And so I saw you then in a dream.
Na kwa hivyo nikawaona katika ndoto.
And the Lord said, these are my special people.
Na Mungu akasema hawa ni watu wangu spesheli.
Who believes that God invades certain places with a purpose, a time, and a destiny?
Unajua Mungu huwa anahusika mahali wakati, kusudi na hatima.
And as Alan said,
Na vile Alan amesema,
the Lord said, now just bear this in mind, because this is a powerful thing.
nataka hili jambo liweke mawazo yako, ni maana ni jambo lenye nguvu sana.
The Lord, that is God, the one that made you and everything else.
Bwana huyo ndiye Mungu, yeye aliyekuumba na kila kitu chote.
That God that we served,
Huyo Mungu ambaye tunamtumikia
he said to Satan,
akamwambia Shetani,
you know they dialogue.
unajua dunia yote
Wanaongeanga ni dialogue.
wanafanya mazungumzo.
That God said to Satan this,
Huyo Mungu akamwambia Shetani,
have you considered
wewe umemuona ama umemuwazia
my servant Job?
mtumishi wangu Ayubu?
For there is none like him in all the earth.
Ni maana hakuna kama yeye katika ulimwengu mzima.
Did you hear what I said?
Ulisikia kile nilichosema?
Yes.
So God was having the bragging rights.
Na kwa hivyo Mungu alikuwa anajivunia ama na haki ya kujivunia.
God was Job's cheerleader.
Mungu, maana Ayubu alikuwa mwakilishi wa Mungu.
Have you considered my servant Job?
Je, umemuona mtumishi wangu Ayubu?
Why?
Kwa nini?
Why would somebody
Kwa nini mtu
be considered by the Lord?
aweze kuwazwa na Mungu?
Why would God so have a testimony and be so excited about somebody?
Kwa nini Mungu hakuwa na ushuhuda nao amefurahishwa na mtu?
Because the Bible says that God knows our frames. He knows that we are but dust.
Ni maana Biblia inasema kwamba Mungu anatujua, anajua kila kitu.
And yet he says, I've written you on the palms of my hands.
Na anasema kwamba hata katika kiganja chake ametuweka hapo.
As a mother may forget her child, I, the Lord, will never forget you.
Na anasema mimi jinsi mama hata sahau mtoto, mimi Bwana sitawasahau.
So why would God consider somebody?
Na kwa hivyo kwa nini Mungu amtambue mtu?
He knows that we are flawed.
Anajua mapenzi ya Mungu.
That's why he sent Jesus.
Na ndio maana alimtuma Yesu.
And he said, there is none like him in all the earth.
Na akasema hakuna kama yeye katika ulimwengu mzima.
An upright, blameless man.
Mtu ambaye ni wa haki, mtu ambaye hana hatia yoyote.
I'm here today to tell you,
Niko hapa siku ya leo nikwambie,
you are being considered.
wewe unatambulika.
You are being considered.
Unatambulika.
If I'm not mistaken, Bishop, there's a lot of young people in Africa.
Na kuna makosa, kuna wanarika wengi katika Afrika.
And it's better to save them now than have to rescue them later.
Na ni vyema kuweza kuwaokoa sasa kuliko kuwaokoa masiku ambayo zinakuja.
Are you hearing what I'm saying?
Umesikia kile ambacho nimesema?
God's heart is for the ones that he calls the remnant.
Na moyo wa Mungu ni kwa wale ambao anawaita mabakishi.
So he visits here today.
Na kwa hivyo anakutembelea siku ya leo.
And he knows your life.
Na anajua maisha yako.
He knows your parents. He knows your family.
Anajua wazazi wako, anajua jamii yako.
He knows where you were born.
Anajua mahali ulipozaliwa.
He knows your struggles.
Anajua kung'ang'ana kwako.
He knows your thoughts.
Anajua mawazo yako.
Do you believe that?
Je, unaamini hiyo?
You know, he says that there are good works
Unajua anasema kwamba kazi nzuri
that he has saved up for each and every one of you.
ambayo ameitenga kwa kila mmoja wenu.
And those good works, yeah, you can sit down.
Na unaweza kuketi chini, anasema ni kazi nzuri.
Those good works
Hiyo kazi nzuri
Have been laid up in heaven
Imewekwa kule juu mbinguni,
for you to be able to carry and execute them out.
wewe uweze kuichukua uibebe na uifanyishe kazi hapa duniani.
So they only belong to you.
Kwa hivyo zote ni zako,
And nobody else can fulfill them except you.
na hakuna mwingine anaweza kufanya yale makusudi kama si wewe.
So you don't have to be worried about somebody else coming to take your benefit package.
Kwa hivyo wewe usitamaki kwamba kuna mtu mwingine ambaye atakuja kuchukua faida yako.
Nobody else can steal what only you can carry out.
Hakuna yeyote anayeiba kile ambacho wewe unaweza kubeba.
Because it has your name on it.
Ni maana kina jina yako.
You have a signature sound in heaven that every time you speak,
Kuna ile muhuri katika kule mbinguni. Na kila wakati unapozungumza,
God stops and says, oh, that is my daughter.
Mungu huwa anasimama na anasema huyo ndio binti yangu, huyo ni mtoto wangu.
That is my son. All heaven stops to listen to what do they have to say.
Ni maana lazima makinike asikize kile ambacho wanasema.
Let me tell you something.
Acheni niwaambie kitu.
There was a time, Bishop, that I had made myself a challenge.
Kuna wakati mchungaji askofu nilijipa changamoto.
Now, this is not my message. I'm just a flow with me, right? We're just flowing in the Holy Ghost. Amen?
Huu ndio ujumbe wangu, nataka tu mkaweze kutembea nami katika uwepo wa Roho wa Bwana.
There was a time that I set myself a challenge.
Na kuna wakati nilijiwekea mtihani ama changamoto,
And that challenge was prayer.
na hiyo changamoto ilikuwa ni maombi.
How many of you know sometimes it's just not easy to pray?
Na kila wakati mnajua sio rahisi kuomba,
Come on. It's not easy to pray.
sio rahisi kuomba.
Our flesh doesn't like to pray.
Kwa hivyo mwili huu hautaki tukaombe.
Our flesh is lazy.
Kwa hivyo mwili huu ni mvivu,
It likes to eat.
unatamani kula, unatamani tu kuchukua,
It likes to grumble. It likes to laze around.
unataka tu kazembee tu kila mahali.
It does things that God doesn't like sometimes.
Inafanya mambo ambayo Mungu wakati mwingine atamani.
It wars against the Spirit. Hello?
Haitamani kushikania na roho.
You're hearing what I'm saying?
Najua mnajua kile ambacho ninasema.
So I set that challenge for myself.
Na kwa hivyo nikajiwekea hiyo changamoto.
Even when I was grumbling about it.
Hata wakati nilipokuwa ninazembea ninang'ang'ana nayo.
And I decided to go to this one church in America where I was staying.
Na nikaamua kwenda katika kanisa hili moja kule Amerika mahali nilipokuwa naishi.
And I said, I'm going to set myself this challenge.
Na nikasema nitajiwekea challenge ama mtihani huu.
You need to do the same.
Unahitaji kufanya hivyo.
And that challenge is this.
Na hiyo changamoto ndiyo hii,
Every day
kwamba kila siku kwa miaka 4,
for 4 years. Now, I'm not saying you have to do it for 4 years, but you need to do it.
sisemi ufanye miaka 4, lakini wewe unastahili kufanya.
You're going to tell me now, why me, God? I don't know. You talk to God about it.
Wewe umjulishe Mungu ama umuongeleshe kuhusu hiyo.
So I started to pray.
Kwa hivyo nikaanza kuomba,
And I would pray for a good hour.
na ningaliomba tu kwa masaa mazuri.
Sometimes I would go up to 2 hours.
Wakati mwingine ningaliomba kwa masaa 2, na nikasimamisha kuomba katika ndimi.
And I would start praying in tongues. Shirabasandere, koshodorababasande, riba sandarara kashanderere, robo sataramalala, rembe sakaramashanderere, soto rebe be rabashanda.
Amen. Amen. Anza kuomba kwa ndimi.
Yeah.
Ndio.
I prayed like that.
Nikaomba kwa ndimi jinsi hiyo, kwa lugha.
And my mind was thinking, why am I shouting?
Na mawazo yangu yakawa yanawaza, kwa nini ninapiga kelele?
My mind was thinking, what am I saying?
Mawazo yangu yakawa yanasema, ninasema nini?
You know how many of you know that when you pray in tongues, your mind is unfruitful?
Unajua wakati mwingine wale mnajua ukiongea katika lugha unapata wakati una yaani kichwa chako na kwa hiyo haustahili.
You can't translate what you're saying. But you're not supposed to. Because the Spirit makes intercession for you.
Ni maana Roho anafanya uombezi kwa niaba yako.
Does everybody pray in tongues here?
Je, kila mtu anaomba kwa ndimi mahali hapa?
I want to see hands. Who prays in tongues here?
Nataka wale ambao wanaongea kwa lugha wainue mikono yao.
Just that one?
Inua mkono kama unaongea kwa ndimi ama kwa lugha.
You pray in tongues. This one, this one. Just 3 people.
Ni watu watatu tu, wanne.
4. Nobody else prays in tongues?
Kuna mwingine anaomba kwa ndimi ama kwa lugha?
Wait, is that right?
Hiyo ni kweli, hiyo ni haki kweli.
Is this just the translation here or what? Okay, let me ask you, who does not pray in tongues?
Haya, wacha niulize tena, ni nani ambaye haombi kwa lugha?
You who does not.
Yule ambaye haombi. Ndio hiyo. Watu wapo.
Wow. Okay, you, all of you that do not pray in tongues,
Wale wote ambao hamuombi kwa lugha,
come here.
kujeni hapa.
Come up.
Simama wewe ambaye umeinua mkono, kuja hapa.
I want to pray for you.
Nataka nikuombee. Amen. Kujeni, kujeni, kujeni.
Yeah.
Kama uko hapa na unatamani kuongea kwa lugha, kujeni hapa.
This is the Holy Spirit's meeting.
Ni maana huu ni mkutano wa Roho wa Bwana.
So the Holy Spirit is going to do what he wants to do.
Na kwa hivyo Roho wa Bwana atafanya kile ambacho ameazimia kufanya.
Bishop, all these people don't pray in tongues.
Hawa watu wote.
Oh my. Oh my. If you pray in tongues, stay there.
Na kama unaomba kwa ndimi ama kwa lugha, kaa baki umeketi.
That's a lot of people.
Hawa ni watu wengi.
Wow. Let me finish this story. So I would pray in tongues like that.
Na kwa hivyo wacha nimalizie.
Every day, every day, every day, every day.
Kila siku ninaomba kwa lugha, kila siku, kila siku.
See, that's why you're here.
Na ndio maana uko mahali hapa.
Because you're going to pray in tongues.
Utaenda kuomba katika lugha
And you're going to do like me.
na utafanya kama mimi.
So every day I prayed and every day I prayed.
Kwa hivyo kila siku nikaomba, kila siku nikaomba.
And I came with my long list of things.
Na nikawa na orodha ndefu ya vitu zangu.
And if we're honest, when we stand before the Lord, we have a list, right?
Na najua tukisimama mbele ya Bwana, ninayo orodha, niko na hiyo list.
God, number one,
Mungu, jambo la kwanza, ninahitaji fedha.
I need money. Number two, I need more money.
Jambo la pili, ninahitaji pesa nyingi.
Number three, I need even more money.
Jambo la tatu, nahitaji pesa zaidi.
It's okay, you can laugh. It's okay.
Unaweza tu kucheka.
God has a sense of humor. You don't always have to be serious.
Si lazima tu kuwa tu unakaza uso.
So I continue to pray. And one day, after 3 months, that might not happen to you, by the way.
Nikaanza kuomba, na siku moja baada ya miezi mitatu,
You may get an answer in 2 days. It took me 3 months.
ninaweza kwa hivyo kwangu ilinichukua miezi mitatu, lakini inaweza kuchukua pengine siku mbili ama wiki mbili.
She thinks I'm picking on her. But I'm not picking on you.
Anafikiria mawazo yangu yako kwako.
The Lord is talking to you.
Maana ni Bwana anakuzungumzia.
What's your name? Sharon. Sharon. Do you love God?
Yes.
You don't speak in tongues yet.
Yes.
Unaongea lugha sasa?
Well, you will.
Najua utaweza.
When you go back, you will. Do you want to?
Okay. Na unatamani ndio.
Okay, hallelujah. At least she wants to.
Amen. Anatamani, anataka.
All of you that are up here want to, right?
Wote walio hapa wanataka.
Because you have to want something in order for God to give it to you.
Ni maana lazima utamani kitu ili Mungu akupe.
You can't stand before the Lord and say, well, I don't know if I really want to.
Huwezi simama mbele ya Bwana na umwambie sijui kile ambacho ninataka.
I don't know, God, if I'm ready to.
Ni najua Mungu kama siko tayari.
And I don't know, what's the point of it anyway?
Na kwa hivyo kwa nini wewe kwanza uende mbele za Mungu?
Hallelujah.
Hallelujah.
So after 3 months,
Kwa hivyo baada ya miezi mitatu
the Lord said to me, 3 months.
Bwana akaniambia, baada ya miezi mitatu
That takes some discipline to keep going and keep going without hearing him at all for 3 months.
akasema hiyo inahitaji kuwa umemakinika, endelea. Baada ya miezi mitatu pasipo na kusikia chochote, hiyo ni siku 60, 90.
That's 90 days. And my head was saying to me, why are you doing this, you crazy girl?
Na fikira zangu zikawa kaniambia, kwa nini huyu Mungu ni kama hajielewi?
Why don't you just stop?
Wewe mbona usisimamishe?
It's not working.
Haifanyi kazi.
How many times you do something and you want to quit?
Ni wakati ama ni kwa wakati mwingine unafanya mambo unasikia umekata tamaa, umevunjika moyo.
Or you feel discouraged. Or you say, you know what, you start off like strong, I'm going to do it.
Nasema nilifikiria niko mwenye nguvu ninaweza kuendelea, lakini
And some way in the course of that, you start saying, the Bible says that God has no pleasure
na Biblia inasema Mungu hafurahishwi
in those that shrink back.
kwa wale ambao ni wa kurejea nyuma.
That means you start off like that.
Kwa hivyo inamaanisha ulianza na kisha ukaweza kurejea nyuma.
But then when you shrink back, you shrink back, back, that way.
Hivyo
And there's something about God that he's a Forward-focused God.
Na kwa hivyo kuna kitu ama jambo na Mungu wetu ambaye ni lazima umakinike usonge, lakini usirejee nyuma.
God never goes backwards. You remember Lot's wife, she turned around, she went back, she tried to look back, and she was turned into a pillar of salt.
Unakumbuka mke wa Lutu aliambiwa asiangalie nyuma.
See, God is like an aeroplane.
Na kwa hivyo Mungu ni kama ndege.
Has everyone been in an aeroplane before?
Kuna watu ambao wameingia katika ndege mbeleni, ama mmeona ndege?
Seen an aeroplane? I'm constantly living in them.
Ni huwa kila wakati ninakaa ndani yake.
By God's grace, one day I'll have my own jet.
Na kwa neema ya Bwana nikakuwa na ndege yangu mwenyewe siku moja.
I'm claiming that. You all can pray for me on that.
Amen.
But the airplane always is on the runway, and it goes like slowly. And then the best time, I like take off. So you hear the engine like,
Na kila wakati ndege wakati inapoanza safari kwa polepole na wakati inakuja kupaa.
right? So it goes really fast, and then, oh, it takes off.
Na kwa hiyo itakimbia kwanza na kisha itakuja iruke ipae angani.
And you're up. See, and an aeroplane cannot go backwards.
Na wakati kule juu. Na kwa hivyo ile ndege haiwezi kurudi nyuma, ni maana haijaumbwa kurudi nyuma.
It's not designed to. The Bible said that let us make man in our image and in our likeness.
Biblia inasema Mungu akasema tukamfanye mwanadamu kwa umbo na mfano wetu.
I'm sorry if I'm not translating wrong. But you see, your image is like flesh and blood, like Jesus.
Yeah, good.
You know, he came to earth.
Unajua sasa sura yako ni kama sura ya Yesu.
The Word was made flesh, right? You know? But then his likeness is who he is.
Lakini mfano wake ni yule aliye.
It's like, how does he talk? How does he feel?
Ni vile vile anaongea, anahisi, ako na hisia, anakasirika, anapenda.
What are his emotions? Does he get angry? Does he love? What? You know the Holy Spirit, they say don't grieve the Holy Spirit. That means you can grieve him. That means he gets sad.
Unajua Biblia inasema usikasirishe Roho wa Bwana, usimhuzunishe.
Hello? So, God, as the aeroplane is not designed to go back, neither are you.
Na kwa hivyo Mungu anajua kwamba ndege imeumbwa isirejee nyuma, na hivyo wewe usio wa kurejea nyuma.
You are like a plane.
Unapenda ndege.
And I'm telling you this, Bishop,
Na ninawaambia hii askofu
because I saw them on the runway.
kwa sababu niliwaona katika njia ya ndege.
In other words, you have been taken to the, you know, when the plane takes off, it's on the tarmac, right?
Kwa maneno mengine mlikuwa mmechukuliwa, na wakati ndege inaenda kupaa, kwanza inakimbia katika barabara ya lami,
Door shuts, you leave the gate, and then you get to go to that special place of clearance.
na kisha unaweza kuchukuliwa ama unafika katika hapo mahali ambapo ni spesheli.
You see, you've got to get clearance before you can take off.
Na kwa hivyo lazima uweze kukimbia katika njia ili ukifika kiwango uweze kupaa juu,
Clearance to take off.
ili kuwa na uwazi wewe kupaa juu.
Permission to go.
Unapewa ruhusa ya kupaa juu, kuwa tayari upae juu.
Ready for liftoff. Are you hearing me?
Unanisikia?
So I saw all of you.
Na kwa hivyo nikawaona nyinyi wote.
The door was shut. You left the gate.
Kwa hivyo mlango
You're at that designated time.
ulikuwa umefungwa, mkaacha lango, na ni wakati ambao ulikuwa umeteuliwa.
That designated, you know, Jesus came in the fullness of time. The Old Testament had to be completed before he came.
Na kwamba lazima Mungu ni wa mchakato. Unajua agano la kale lazima lingekamilika kabla Yesu aje.
All the law and the prophets had to happen.
Na kwa hivyo wale manabii wa zamani ilibidi wapite.
Do you know even what I'm saying?
Je, mnajua kile ambacho ninasema?
Kind of, a little bit? Okay. So, you are at that designated place.
Kwa hivyo mko mahali ambapo pameandaliwa.
He saw you coming.
Na niliwaona mkija,
There was a timetable for your life.
na kulikuwa na wakati wa mabadiliko katika maisha yenu.
You're not too late.
Mjachelewa
You're not too early.
na si mmekuja kitambo.
Don't think
Kwa hivyo usiwaze ama kufikiria
he forgot you.
kwamba Mungu alikusahau.
Don't think that maybe you did something and now you missed it.
Usifikiri kwamba ulitenda jambo na kwamba wewe ulikosa kabisa.
You can't miss that which God says.
Huwezi kukosa kile ambacho Mungu amesema.
He says in Jeremiah 29:11,
Anasema katika Yeremia 29 mstari wa 11
for I know the plans that I have for you,
kwamba ninajua mipango niliyo nenyu na nyinyi,
plans to prosper you,
ni mipango ya kuwapeleka mbele,
not to harm you,
si mipango ya kuwadhuru,
plans to give you a hope and a future.
ni mipango ya kuwapa tumaini na kuwapa kesho.
If I gave you a check and said, here, take that. All right, take it.
Kama ningalikupea cheki,
Go put that in your bank. I know you're a bit young, but, we'll just pretend you have a bank account with millions in it, okay?
kwa hivyo nikikupea cheki au utaenda kuweka tu kwa mfuko, lazima utapeleka benki kama uko na account pale ikaweze kupata pesa.
Does that sound good? All right. Yeah, I think Sharon is ready for her millions. Come on, Sharon.
Na ninajua kwamba Sharon ako tayari.
There you go.
Amen.
She's going to deposit that promise in her bank account.
Na kwa hivyo ataenda awekeze hiyo ahadi katika account yake ya benki.
Amen?
Amen.
Do you think if I've given it to her, she's going to wonder, like, oh, wait, is this check going to bounce? Is it really, oh my God, is it like really 10 million?
Unafikiria nikimpa kila cheki ataanza kuwaza kwamba hii ni ya kweli, ni gushi ama ni ya kweli, nikipeleka pale itachukuliwa ama itakataliwa?
That's what it's like with the promises of God.
Na kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo na ahadi za Mungu.
I know the plans. Not that he doesn't know, but he knows them.
Ninajua mipango, Mungu anajua, si kwamba hajui.
That means that he's engineered them. Maybe he wrote notes about them. Maybe he prayed over them. You know, Jesus is praying for you every day. You know that, right?
Na kwa hiyo inamaanisha Mungu anazijua mipango iko kila siku, hata Yesu kila siku anawaombea.
I know them.
Ninajua hiyo mipango
They're going to prosper you.
ni mipango ya kukupeleka mbele, si mipango ya kukudhuru.
They're not going to harm you. They're going to give you a hope in the future.
Nataka nikupe kesho na kesho iliyo na tumaini.
So therefore now you're at that very strategic place.
Na kwa hivyo uko katika mahali ambapo ni pazuri.
Do you think it's an accident that you're all standing here right now?
Nyinyi mnafikiria tu ni ajali ama ni kwa bahati mbaya, nyinyi nyote mmesimama mahali hapa.
And it's even more amazing that this isn't even my message.
Na kile ambacho ni cha kutisha ama kushangaza zaidi ni kwamba hili liko sawia na neno langu.
It's called going with the flow.
Inaitwa kuweza kutembea pamoja ama kutiririka na Roho wa Bwana.
Now, Bishop says maybe you're not used to this or whatever kind of preaching. I don't know what kind of preaching they're used to, but I just preach.
Na askofu akasema pengine nyinyi hamjaweza kuzoea mahubiri aina hii. Kwa hivyo mimi sijui mmezoea mahubiri aina gani.
I've been told I preach like an African.
Nimekuwa nikiambiwa kwamba ninahubiri kama Mwafrika.
A white African.
Na kwa nini Mwafrika?
Hallelujah.
Hallelujah.
I am what I am by the grace of God.
Mimi niko nilie kwa sababu ya neema ya Mungu.
You are what you are by the grace of God.
Na kila mmoja ni tofauti kulingana na neema ya Mungu.
Amen? There's a lot of things that you have in your heart. I don't know. What's your name? Steve.
Kuna mambo mengi ambayo yanazunguka katika moyo wako.
When I stepped into this church, the Lord highlighted you to me.
Wakati nilipoingia kanisani hili, Mungu akanionyesha wewe.
And the thing is, you hold things deep in you.
Na jambo ni lile, kuna mambo ambayo unakuwa wa kushikilia.
Do you relate to that?
Je,
There are things that God wants to do in your life that you've talked to the Lord and they're deep inside you.
kuna mambo ambayo unatamani Mungu akufanyie, umemuongelesha, lakini ni mambo ambayo yamezama ndani ya moyo wako.
Right? Yeah. And when I saw you, the Lord showed me those things.
Na wakati nilipokuona, Mungu akanionyesha haya mambo.
Not all of them have happened.
Si kwamba ni yote ambayo yatatendeka.
And let me tell you, there's some of them that the Lord said require great faith.
Na kati ya hayo mambo Mungu akasema kwamba yanahitaji imani kubwa.
There's little faith, there's faith, and there's great faith, and there's exceedingly great faith.
Kuna imani kidogo, kuna imani ya katikati, lakini kuna imani kuu. Na akaniambia nahitaji imani kubwa.
But he told me to tell you,
Akaniambia nikwambie,
continue believing me.
endelea kuniamini mimi.
And he's orchestrated things in your life,
Na mambo yote ambayo amepanga kwa ajili ya maisha yako
like he's rearranged the landscape of your life
ni kama ameandaa, ni kama vile unapanga kiwanja, amepanga kwa ajili ya maisha yako
to reflect his perfect will for you.
ili aweze kuwaza na akaonyeshe mapenzi yake kamilifu kwako.
And he told me, he I know sometimes he doesn't like that.
Na akaniambia mwambie wakati mwingine najua apendezwi ama hataki hiyo.
But he says, I have a reason for it.
Lakini Mungu akasema nina sababu kwa ajili yake.
And some of the things and the places and even dealing with difficult people, my friend,
Na mambo mengine ni kuweza kushirikiana na watu ambao ni hatari.
they've come in your life.
Watakuja katika maisha yako.
And I see you like, oh my God, help me, oh my God.
Nisaidie ewe Mungu, nisaidie.
True or not?
Kweli si kweli?
He said, all of that
Anasema hayo yote
is preparation for the plans I have for you.
ni kuandaliwa kwa mipango niliyo nayo kwako. Maandalizi.
Don't get discouraged.
Na kwa hivyo usikate tamaa.
There's coming a changing of the guard.
Kuna kuja mabadiliko ya Mungu.
God's going to bring some people to you,
Mungu ataleta watu katika njia yako.
but he's also going to remove some people from you.
Na pia Mungu ataondoa watu wengine kutoka kwako.
And when that happens,
Na wakati hayo yametendeka,
don't force them to stay.
na kwa hivyo usijisukumie ama ukatalie wakae.
You know, in the story of Ruth and Orpah,
Unakumbuka hiyo hadithi ya Ruth na Orpah?
I haven't forgotten about you. But you know, when there's a word going out to somebody, you can claim it for yourself.
Sijawasahau ndugu yenu. Na unajua wakati neno lingine linaenda kwa mtu mwingine,
You have to listen with not only your ears, but your understanding, your spirit.
lile neno unaweza kusema hata likafanya kazi katika maisha yangu hata kama si langu.
So Ruth, Naomi, Orpah, they all going down the same road, right?
Na kwa hivyo Ruth na Orpah wakawa wanaenda tu njia moja.
Ruth says, your people, my people, where you go, I will go, right?
Ruth akasema watu wako mahali utaenda nita.
But Orpah, the Bible says, what did she do? She turned back.
Lakini Biblia inasema yule mwingine Orpah akaweza kurejea nyuma akaenda kwa watu wao.
Doesn't mean that she was a bad person, no.
Haimaanishi alikuwa mtu mbaya, hapana.
But her chapter ended at that point.
Lakini ukurasa wake, hadithi yake ilikuwa inamalizikia pale.
Why is the Lord saying that to you?
Na kwa nini Mungu anasema hivyo kwako leo?
He's saying that to you so that you know when that happens.
Na kwa hivyo anasema haya yote kwako ili uweze kujua na kutambua yakitendeka.
Love them.
Wapende, penda Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah, Jesus.
Amen. Hallelujah Yesu.
Do you love the Lord here today?
Je, unampenda Yesu leo?
You never know what he's going to do. You never know what he's going to say.
Haujui nini kile ambacho anataka. Na hujui atasema nini.
But it's all according to the plans that he has for you. See, we're all an individual to God.
Lakini sisi wote ni binafsi.
If you look at your hand, yours, now look at them.
Sisi wote ni wa kipekee katika Mungu. Hata angalieni mikono yenu, hakuna mkono ambao unafanana na mwenzake.
Okay.
Kila mtu ni wa kipekee.
See, look. Mine's different to you. Let me see that.
Kiangalia pia mikono yangu ni tofauti na yako. Kila mtu yake tofauti.
You see that? That's different. Okay.
Tofauti kabisa.
Oh, they look kind of the same.
Nataka kukaribiana lakini hawezi kuwa sawa.
Okay, that's different. What about you, honey? What am I saying?
Ninasema nini?
That God uses each and every single one of you individually for his glory.
Kwamba kila mtu atakuwa kumtumia mtu kwa kipekee kwa utukufu wake.
You each come with a packet of gifts and talents.
Na kwa hivyo kila mmoja atakuwa amekuja na karama na zawadi za Mungu kipekee.
And even your personality,
Na hata katika maumbile yako,
the things you say,
yale mambo unayosema,
the sound of your voice.
hata sauti ama muundo wa sauti yako.
I've been told I talk loud.
Nimekuwa nikiambiwa kwamba huwa naongea sana, nikiongea naongea sana.
Well, I'm a preacher.
Lakini mimi ni mhubiri.
So I have to talk loud.
Kwa hivyo lazima niongee sana ili kila mtu asikie.
And I've been, the first crusade I went to was in Githurai.
Na nikaenda katika mahubiri ya hija kule Githurai.
And the sound system blew.
Na vyombo vikaweza kuchomeka hazikufanya kazi.
So I had no microphone.
Na kwa hivyo sikuwa na kipaza sauti.
So I had to go.
Na kwa hivyo ikabidi niende.
I had to put my microphone down.
Na nikaweka kipaza changu sauti chini.
I just had to continue on preaching.
Na tukaendelea tu kuhubiri.
I had to have a loud voice.
Lazima ningalikuwa na sauti kubwa. Lakini Ongea kama wengine wakiwa kule leo tu kuhubiri.
Some people are a mile down the road. I had to have a loud voice.
Lazima ningalikuwa na sauti kubwa.
Yeah.
Lakini nikiongea kama wengine wakiwa kule mbali hawatasikia.
Some people are a mile down the road. So, if those of you who have loud voices,
Yes.
Kwa hivyo wengi wenu ambao wako na sauti kubwa, mtukuze Bwana.
praise the Lord. If you're strong.
Kama uko na sauti kubwa, mtukuze Bwana.
You never know, you might be on a crusade one day and the same happens to you too. And if that happens, you just keep going.
Na kwa hivyo kikitendeka, pengine vyombo vikosa kufanya kazi, utasimamisha, utaendelea.
Amen? Hallelujah.
Hallelujah.
All right, Lord, let's get down to business here.
Na kwa hivyo acha tufanye kazi ambayo iko hapa.
Holy Spirit, thank you
Roho Bwana, ninakushukuru
for bringing
kwa kuleta
your special ones here today.
hawa ambao ni spesheli kwako.
Father,
Baba,
this moment
katika wakati huu
was orchestrated
iliweza kupangwa,
by you
ukapangwa na wewe
on purpose.
kwa kusudi.
You know every hair on their head,
Unajua kila nywele katika kichwa chao
every anxious thought.
na unajua kila mawazo yao,
You know they're going in and they're coming out.
unajua kutoka na kurejea kwao.
They are so, so, so special.
Ni watu ambao ni special.
Do you have some oil?
Yes.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Thank you. I'm just going to lay hands on each and every one of you, and then when I have, you can go sit down.
Kwa hivyo nitawekea mkono kila mmoja wetu, na nikikuwekea mkono utarudi tu uketi chini.
Holy Spirit, come.
Roho wa Bwana shuka.
I know you're here,
Ninajua huko hapa.
but come now, Father.
Kuja sasa Baba.
Touch these, your sons and daughters.
Kuza hawa ni mabinti na wana wako.
Fill them with your Spirit, O God.
Wajaza na Roho wako Mtakatifu.
Lord, your word said, Jesus said, you must be born of water and of the Spirit.
Maana neno lako Yesu akasema kwamba lazima mtu aweze kuzalika kupitia maji na kupitia kwa Roho wako.
So as they stand here before you, O God,
Na kwa hivyo wanaposimama hapa mbele yako ewe Bwana,
as I lay my hands on them,
ninapowawekea mikono yangu Bwana,
these are supernatural things.
ikawe ukaachilie mambo ya kiungu,
Fill them with your Spirit, O God.
wajaze kwa Roho wako Mtakatifu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
On me.
Naweza kumshangilia Yesu kwa makofi yake.
He's so good, amen. He's so good.
Amen. Amen.
Ooh, don't need to lay hands on me now.
Wow. Ni nani sasa ataniwekea mikono?
Bishop, I don't know how much time I have left.
We are only 10 minutes now.
10 minutes.
Yes.
Let me just say a few words to wrap up then, okay?
Wacha niweze kusema maneno machache kwa kumalizia.
By God's grace, I can come back and do some more things some other time.
Oh yes, you are going.
Kwa neema ya Mungu naweza nikarejea tena na tukafanya mambo mengine.
You are going.
But like when I first started, I told you that God has a plan for your life, amen?
Na kwa hivyo wakati nilipoanza nilisema kwamba Mungu ako na mpango na maisha yako.
And God says that He's taken you
Na Mungu anasema kwamba anakuchukua
to that place of liftoff.
Amen.
katika hapo mahali ambapo utaenda kuamka.
Amen.
Amen.
Let me tell you, in biblical history,
Acha niwaambie kihistoria ya Biblia,
God always leaves a remnant.
Yeah.
Mungu kila wakati anabakisha mabakishi.
Why?
Kwa nini?
To preserve his covenant promises.
Ili aweze kuweka ama kudhibiti ile ahadi yake.
Not everybody is faithful.
Sio kila mtu ambaye ni mwaminifu.
History is full of challenges.
Kwa hivyo historia iko na changamoto nyingi,
But God always has a people for himself
lakini Mungu ako na watu kwa sababu yake,
to continue his plan on this earth.
ili wale watu wakaweza kuendeleza mipango na kusudi lake katika dunia hii.
The word remnant
Neno bakisho
refers to a small, faithful group of people.
huwa inamaanisha ni watu wachache ambao ni waaminifu.
The word faithful describes the character of God himself.
Na neno uaminifu huwa linaashiria ama linaonyesha tabia ya Mungu.
God is referred to as a Faithful God.
Na kwa hivyo Mungu huwa anaitwa kwa kusema kwamba ni Mungu mwaminifu.
In fact, the scriptures say
Na kwa hakika maandiko yanasema
that I am faithful
kwamba mimi ni mwaminifu
even when you're not faithful.
hata wakati sisi wanadamu sio ambao wana imani ama wa kuaminika.
How many of us are not faithful at times? Right? We've all been there. Come on.
Na ni wangapi ambao wakati mwingine unapata sisi si waaminifu? Kila mtu kweli.
Do we have any liars in this place?
Je, tuko na simba mahali hapa?
Oh, at times we've not been faithful.
Yeah. Unajua ni nyakati nyingi tumekuwa si waaminifu.
But he says, even though you are not faithful,
Naye Mungu anasema hata kama wewe sio mwaminifu, mimi Mungu nabaki kuwa mwaminifu.
I remain faithful because I cannot deny myself.
Na ni maana mimi siwezi nikajikataa. Siwezi kujikana.
So the remnant are faithful people.
Na kwa hivyo mabakio ni watu ambao ni waaminifu,
People that have survived disaster, survived situations.
watu ambao wameweza kupita mawimbi, wameweza kupitia magumu, wakapita upande, wakashinda, wakapita upande mwingine, na bado wanasimama.
And they're still standing. But they're not just standing.
Lakini sio kusimama tu,
They are overcoming.
lakini pia wanakuja
They are conquering.
wanaendelea kupigana,
They are taking dominion.
wanaendelea kupata nguvu,
They are taking back what the enemy has stolen.
wanachukua kile shetani alichowaibia.
Let me give you, I'm trying to speed up. In the Old Testament, a group of the remnant was like Noah and his family. You remember them?
Katika Agano la Kale, wale ambao walikuwa mabakisho walikuwa ni Nuhu na jamii yake.
Noah
Nuhu
was considered a crazy person.
akaonekana ni kama mtu akili zake hazifanyi vizuri.
How many know that it's okay to be a crazy person for Jesus?
Na ni wangapi wanajua ni vyema kuwa ni kama akili punguani kwa sababu ya Yesu?
Say, I'm crazy for Jesus. It doesn't matter what other people say, it matters what he says.
Haijalishi watu wengine wanasema nini, kila kinachojalisha Mungu amesema nini.
It doesn't matter what other people do, it matters what he tells you to do.
Haijalishi watu wengine wanafanya nini, kila kinachojalisha amekwambia ufanye nini.
The Bible says obedience is better than...
Biblia inasema kwamba kutii ni bora kuliko dhabihu.
Oh, okay then.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh.
Hallelujah.
What about Elijah and the 7,000 people that God said, you know what? There's 7,000 people that have not bowed down to idols.
Elijah ni watu 700 pamoja na Elijah ambao hawakuweza kuinamia miungu ya Baali.
And Elijah was saying, you know what? I'm the prophet here. I'm Mr. Elijah. I'm the only one that's faithful.
Biblia inasema Elijah akawa akisema, najua mimi ndio nabii na ni mimi tu pekee ambaye nimebaki.
And God has a sense of humor. He said, is that right, my friend?
Akamwambia hiyo sio kweli rafiki yangu.
You know, I have another few. You know, 7,000 is like a shilling.
Akasema niko na wengine hata kama ni naona hata kama ni 7,000, unajua hata kama ni wachache.
Half a shilling. I have more than just you, my friend.
Na kwa hivyo niko na wengine, sio wewe tu pekee.
I have at least 7,000.
Niko na wengine maelfu.
How many has God today?
Ni wangapi ambao Mungu anaweza sema hawa ni wangu?
When they were taken, as you know, they went to exile to Babylon. The prophets, the priests, and everyone. Remember? 70 years of captivity.
Na wakati Waisraeli walipochukuliwa mateka wakaenda katika nchi ya Babiloni miaka 70 na wengine,
He had some prophets there.
Mungu alikuwa tu na manabii.
There were his remnant that were able to go back to Jerusalem and build the temple.
Wale ambao walibaki waliweza kurejea tena Yerusalemu wakaujenga ukuta.
Are you all with me?
Je, uko pamoja nami?
You know about the captivity, 70 years?
Unajua juu ya mateka miaka 70?
Hallelujah.
Hallelujah.
People say we're living in the end times.
Watu wanasema tunaishi katika nyakati za mwisho.
Do you think God has a remnant?
Je, unatafakari ama unafikiria Mungu ako na mabakisho?
Bishop believes that. How many of you? Let me see some hands here.
Mchungaji, usiseme nataka wale wengine wanionyeshe ni wangapi wanaamini kwamba sisi ni mabakisho.
How many believe that you are a remnant? Let's see. Let's see. Oh, just a few.
Nimeona tu ni wachache.
So yeah, all of you are going to be excommunicated, discounted. Oh, you there, that one. The one that dances nice.
Wale wameinua la wengine mnafikiria mtatolewa nje, mtatoka nje. Nimekuona ulikuwa una Tingiza vizuri. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let me tell you a couple characteristics about a remnant before I close.
Wacheni niwaambie tabia za wale ambao ni mabakisho ni watu wa aina gani?
Remnants are radical.
Watu ama hawa mabakishio ni watu ambao wamejitolea. Watu
Do you know what it means to be radical?
unajua ni watu ngangari, watu ambao ni kichwa ngumu.
That means that if someone says something bad about your Jesus,
Watu ambao wanamaanisha wakisema kitu kibaya kuhusu Yesu watasimama hapo na waseme hapana, hapana,
you're going to say, no, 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 no. That's not who my Jesus is.
huyo si yule Yesu ninayemjua.
Let me show you who my Jesus is.
Wacheni niwaonyeshe Yesu wangu ni nani.
And even in the fire, they'll go through and will not be burned.
Na hata kama ni moto wataingia, wataingia, watachomeka, na hata kama ni mawimbi, mafuriko, wataingia, watakunywa maji.
Even they go through the flood and they won't be drowned. Radical Christianity.
Kwa nini tunaitwa Wakristo?
We need some radicals today.
Tunahitaji watu ambao ni ngangari siku ya leo.
We need some radicals that will come down here, call fire down from the altar and burn up all the witches.
Tunahitaji watu ambao wataingia katika madhabahu ambao wamejitolea, waite moto kutoka mbinguni waweze kuchoma kila kitu.
We need some radicals that are not afraid of witchcraft.
Tunahitaji watu ambao ni ngangari, wamejitolea, waogopi uchawi na uganga.
Let me tell you something, a curse without a cause cannot come to you.
Pardon?
A curse without cause. Laana isiyo na sababu.
A curse without a cause, a reason, cannot stick to you.
Wacheni niwaambie, lahana pasipo na njia ama pasipo na sababu haiwezi kukunasa ama kukushika.
We need some people that are coming to say, I don't care if you're a witch.
Amen. Kuja, tunahitaji watu ambao watasema nimekuja wewe ambaye ni
There's one altar that never can be destroyed.
Amen.
And that's Jesus and his blood.
Na huyo ndiyo Yesu na damu yake
It destroys every power of the evil one.
iliharibu kila nguvu zote za kiovu.
Radical.
Watu ambao wamejitolea.
Come on now.
Kujeni sasa.
Radical.
Watu ambao wamejitolea, watu jasiri,
Uncompromising.
watu ambao wasiochanganya, sio kuchanganyikiwa.
That means you don't take the scriptures, the parts you like.
Na kwa hiyo inamaanisha wewe utasoma maandiko sehemu ambayo inakupendeza unachukua hiyo.
Say, oh, I can do this one.
Unajua ninaweza kufanya hii,
I don't want to do the other one.
lakini sitaki nikafanye maandiko mengine.
Why not?
Kwa nini?
Because that's too costly.
Kwa sababu iko na gharama kubwa.
You laugh, but there are some priests out there that defile the altars
Na unajua kuna wachungaji pale nje ambao kazi yao ni kuchafua madhabahu
through compromise.
kwa sababu ya kuchanganya,
Because they take a little bit of the world
kwa sababu wanachukua dunia kidogo
and they take a little bit of the spirit.
na kisha wanachukua kidogo ya roho.
And like you make ugali here,
Ni vile tunavyotengeneza ugali mahali hapa huku Kenya,
the flour and the water,
na kwa hivyo unga na maji,
and then you stir and you need to break your arm doing it.
kisha unachanganya, unakoroga.
Hey. Compromise.
Watu wamechanganyikiwa ama wamechanganya, wamejichanganya.
You can't have one foot in the world and one foot in the kingdom.
Huwezi kuwa na mguu mmoja nje na mguu mwingine huwa katika ufalme.
Uncompromising remnants.
Watu mabakishio, watu ambao si wa kuchanganya.
Hallelujah.
Hallelujah.
They speak the truth.
Wale watu ambao ni mabakisho wanaongea ukweli.
How many liars do we have in here?
Ni wangapi ambao ni waongo mahali hapa?
We got any liars? Oh, one liar. At least you're honest.
Oh, tuko na mmoja pale, kuna muongo mmoja, kuna wengine.
Hey, I like that one. He's honest that he's a liar. Praise the Lord.
Yeye amekuwa muwazi, amesema mimi ni mtu wa kuongea uongo. Wengine hawakuniita.
The truth is we all have been there and we all have lied.
Ukweli ni kwamba sisi ni waongo na tumekuwa tukidanganya. Huo ndio ukweli.
Yeah. Am I saying something you're not aware of here?
Kwani nasema kitu ambacho hauelewi?
But you see, the Bible says this.
Lakini unaona Biblia inasema hivi
Liars don't enter the kingdom of heaven.
kwamba waongo hawataingia katika ufalme wa Mungu.
You want the kingdom of heaven?
Unataka ufalme wa mbingu? Unaona Biblia inasema hivi
Liars don't enter the kingdom of heaven.
kwamba waongo hawataingia katika ufalme wa Mungu.
You want the kingdom of heaven?
Unataka ufalme wa mbingu
On earth as it is in heaven.
jinsi ilivyo kule juu mbinguni na huku duniani?
Muongo, ni mtu wa kudanganya, acha.
Anyway, you lie, then you forget, then you have to say another lie, and you forget what the lie was before and the lie before that, then you...
Kwa hivyo umekuwa wale ambao wanaitwa perpetual liars, ile uliongea ukasahau, ukadanganya tena ukasahau, hiyo pengine umerudia ile nyingine maana ulisahau. Mtu wa kudanganya kila wakati.
Seriously, Bishop, a stupid person lies.
Kwa hiyo unapata ni mtu ambaye hajielewi.
They can't remember what they say after a while.
Hawawezi wakakumbuka kila walichosema. Maana kazi yao ni kudanganya.
They speak the truth.
Hawa ambao ni mabakisho wa Mungu wanaongea ukweli.
They're fearless.
Ni watu wasioogopa.
One of the scriptures I really love, let me see if I can find it. It's in Hebrews 11:32.
Wacha nione katika Waebrania 11:32, ni maandiko ambayo ninayapenda sana, ambayo inaongea kuhusu watu ambao ni jasiri.
When it talks about fearlessness. And it says, I'll read it.
Nitasoma, Biblia inasema,
And what more shall I say?
na inasema niseme zaidi nini?
I don't have time to tell
Na yule mwandishi anasema hana wakati wa kusimulia
about Gideon, Barak, Samson, Jephthah, David, Samuel, and the prophets.
kuhusu Gideoni, Barak, Samsoni, Jefta, Daudi, Samueli na manabii.
And the rest of it says,
Na ile sehemu ambayo inafuata inasema
who through faith
ambao kupitia imani
subdued kingdoms,
waliweza kuvunja falme
worked righteousness,
ambao wakaleta uaminifu ama ukweli,
obtained promises,
na wakaweza kupata ile ahadi,
stopped the mouth of lions,
wakaweza kusimamisha midomo ya simba,
quenched the violence of fire,
wakaweza kuzima miale ya moto,
escaped the edge of the sword,
na wakaweza kutoroka kuuliwa kwa upanga,
out of weakness were made strong,
na katika udhaifu wao wakatiwa nguvu,
became valiant in battle,
wakafanyika ama mateka katika vita,
turned to flight the armies of the aliens.
lakini wakageuka na wakaweza kupiga ama kufukuza maadui wa wale ambao walikuwa wamewafuata.
Now, if you read that scripture again
Kama utasoma haya maandiko tena kuanzia mwanzo kile kifungu
from the beginning, instead of putting Barak and Jephthah and David, etc.,
inazungumza kuhusu wale Samsoni, Jefta, Samsoni na wote ambao wamesimuliwa pale.
the remnant put their name there.
Na unaweza kama wewe ni mbakishi, unaweza kuweka jina lako hapo na useme tutasema nini?
What shall I say? Hallelujah.
Hallelujah.
You see, the remnant put their name there
Unajua wale ambao ni mabakishi wa Mungu wataweka majina yao pale.
because we've established that they're radical, uncompromising, fearless, brave.
Ni maana tumeweza kujua ni watu ambao wamejitolea jasiri, watu ambao sio wa kuchanganyikiwa, watu wasio hofu, watu ambao ni jasiri.
You got to be brave.
Lazima uwe mwenye mjasiri.
You can't be a coward.
Huwezi kuwa mtu wa kuogopa.
You know, even the Lord that spoke to Gideon that was a coward, he said, you mighty man of valor.
Unajua hata Mungu akamzungumzia Gideoni ambaye alikuwa ni mwenye uoga, akamwambia wewe mtu mwenye jasiri ama mtu jasiri.
Isn't that what the enemy says? God says you're victorious. He says, no, you're not. You're a failure.
Unajua hivyo ndivyo shetani anavyosema wakati Mungu anakuambia
You reverse the psychology and tell him the opposite.
wewe ni mshindi, shetani anaanza kukwambia wewe sio mshindi. Kwa hivyo anabadilisha yale mawazo.
You're an overcomer. You're brave. You're bold.
Kwa hivyo lazima huwe jasiri.
Yes.
The remnant.
Amen.
Mabakisho.
Remnants.
Remnant.
Mabakisho.
Revelation 12:11 says, and they overcame him. Who's him?
Ufunuo 12, fungua 11 inasema na waliweza kumshinda yeye. Ni nani huyo?
That's the enemy.
Huyo ndiye adui yetu shetani.
By the blood of the Lamb and what? The word of their testimony.
Kwa hivyo kupitia damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao,
And they did not love their lives until the death.
na hawakupenda maisha yao mpaka kifo.
Radical.
Watu ambao ni jasiri wamejitolea.
They love not their lives until the death.
Hawakupenda maisha yao mpaka kifo.
Jesus said, if you hold on to your life, you will lose it.
Yesu akasema kama utakuwa kupenda ama kushikilia maisha yako utayapoteza.
But if you give me your life,
Lazima usishikilie maisha yako na utayapata baadaye.
you will find it.
A seed that doesn't fall down brings no fruit.
Na mbegu huwa haianguki chini ikose kuleta matunda ama ikose kumea.
Amen.
Amen.
Radicals.
Watu ambao wamejitolea, watu jasiri.
He's calling you out of your obscurity into the light.
Na kwa hivyo anakuita katika mahali pako pa giza, akuleta katika mwanga, akuleta katika kusudi lake, katika uwanja wa vita.
Into the mission field. Into the battle. And he is your commander-in-chief.
Na yeye ndiyo amri jeshi mkuu wa maisha yako.
I submit to you as I close.
Ninawaletea ama ninawaambia wakati ninapomalizia,
From the crowds you will rise.
kutoka kwa kusanyiko mtaweza kuinuka,
From the distresses in life,
na katika matamauko na ming'ang'ano ya maisha
you will speak instruction and wisdom from God.
utaweza kunena matakwa na sheria kutoka kwa Mungu,
Amen.
From the climate of fear around you,
kutoka kwa ile hali ya anga ambayo imekuzunguka.
you will be like Jehu who killed Jezebel.
Utakuwa kama Jehu ambaye alimuua Yezebeli.
He was the one that did it.
Yeye ndiye aliyemalizana na Jezebeli.
Hallelujah.
Hallelujah.
You will have a jealousy for God.
Utakuwa mwenye wivu kwa sababu ya Mungu.
You will have a fear of the Lord.
Utakuwa na hofu ya Mungu ndani yako.
You will be unstoppable.
Utakuwa mtu ambaye si wa kusimamishwa hivi hivi.
You will not call evil good and good evil.
Hautaita mabaya mazuri na mazuri maovu.
You will just say it the way it is.
Wewe utasema jinsi ilivyo, black and white.
Amen.
Amen.
You will be like this. And I'll close just with this last statement.
Utakuwa kama hivi ama utakuwa hivi, na nataka nimalizie na hii.
When John the Baptist,
Wakati Yohana Mbatizaji
when he said this very powerful statement,
akasema haya maneno ambayo yako na nguvu sana.
and remnants know and understand this.
Na kwa hivyo ambao ni mabakisho wa Mungu wanaelewa na wanajua hili.
When he met Jesus,
Wakati alipokutana na Yesu
the Lamb of God that takes away the sin of the world,
akasema, kondoo wa Mungu ambaye anachukua dhambi za ulimwengu.
he recognized
Kwa hivyo alimtambua,
and received revelation of who Jesus was.
akamtambua na akapokea ufunuo wa Yesu ni nani.
Remnants receive revelation of who Jesus is.
Kwa hivyo mabakisho wanachokuwa wanachukia ama wanapokea ufunuo wa Yesu ni nani.
It's time
Ni wakati
that Jesus is once again preached in his church.
kwamba Yesu aweze kuhubiriwa tena katika kanisa.
That's what the Lord told me today.
Hivi ndivyo Bwana alivyoniambia siku ya leo.
Oh yes.
There's so much to say, and I cannot say it now, but
Kuna mengi ya kusema, lakini sitasema kwa sababu ya muda.
he desires for all men to see him.
Yesu ama Mungu anatamani kwamba walio mabakisho wakaweze kumuona.
He's not interested in messages 10 steps to a great harvest, 5 keys to a financial breakthrough.
Kwa hivyo yeye afurahishwi na mahubiri mengine kwamba kuna njia ama hatua 7, hatua 10 iweze kupokea upendo wa kifedha ili ukawa mtu mwenye nguvu. No, Mungu afurahishwi na haya mahubiri.
He says, seek first my kingdom,
Anasema tafuteni kwanza ufalme wangu na utakatifu wangu,
my righteousness, and all these things
na yale mengine
that I know you need
ninajua unayahitaji
will be added unto you.
yataongezewa kwako.
But why don't we believe that?
Lakini tunaamini hiyo.
Why do we think we can help him?
Kwa nini tunamhitaji?
And every time we help God, we birth an Ishmael.
Na kila wakati tunapoenda
Well, Isaac is always there with a promise.
lakini kila wakati hiko ni maana ni ahadi.
But the Baptist said,
Lakini Yohana Mbatizaji
I must decrease
akasema mimi lazima nipungue naye lazima aongezeke, aonekane.
and he must increase. And that's Jesus.
Na huyo ndiyo Yesu.
Remnants,
Mabakisho
that's all they want, Bishop. That's what they want.
Huwa wanajua kile ambacho wanahitaji.
They want Jesus.
Wanataka Yesu ama wanatamani Yesu.
No matter what.
Haijalishi ni nini kitakuja njia yao.
Jesus people.
Ni Yesu tu, watu wa Yesu.
So I want to encourage you.
Na kwa hivyo nataka nikutie nguvu.
As you're taking off on your airplane,
Na wakati ndege imeweza kukimbia na pale inaenda kupaa,
know this.
Uweze kujua hii.
When you take off,
Wakati umeanza kupaa,
make sure that Jesus is taking off with you.
Hakikisha kwamba umepaa pamoja na Yesu.
Not Jesus and Satan.
Bwana Yesu anasema.
Not Jesus and a little bit of this.
Si atasema ati uchache wa hii.
But our Lord Jesus.
Lakini namtamani Yesu,
the one who gave you life
ambaye alinipa uzima na akanipa uzima utele.
in abundance, He's in that plane with you.
Yuko katika hiyo ndege pamoja nawe.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost.
katika jina la Baba, la Mwana Na Roho Mtakatifu. Amen.